Ndugu zangu katika imani, wakad hadhara alislamu min alkasali fi lamali waliktifai bisuali nnas, Uislamu umetoa onyo na tahadhari watu kufanya uvivu katika kufanya kazi na watu kujitegemeza kwamba watu fulani mi watanisaidia. Kuna baadhi ya watu wako hivyo shekhe, yeye katika dunia anaishi hivyo, anakwambia bwana, mi sifanyi kazi shekhe, lakini alhamdulillah, kenda kwa fulani shekhe atanipa, kwa fulani shekhe atanipa, fulani shekhe. Uislamu umetahadharisha watu kuwa na jambo kama hili, na vile vile kujitegemeza kwamba fulani mimi atanipa nitakula. Uislamu umekataza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma yazalu rajulu yasalu nnasa, hato acha mtu kukaa na kuombaomba watu, hata yaatiya yauma alqiyama, mpaka mtu huyo atakuja siku ya Kiyama, laisa fi wajhihi muz'atu lahmin, kusiwe katika uso wake hata kipande cha nyama. Allahu akbar. Maulamaa wameitafsiri hadithi wakasema hawa ni tofauti na wale mafukara. Hawa ni watu ambao wana uwezo wao, lakini kila siku wakikaa wao kazi yao ni kunyoosha mikono na kuomba, hawana haya katika nyuso zao. Sasa jinsi ile haya ilivyopotea kwenye dunia, basi Allah jalla fi ula atakwenda kumfedhehesha, atakwenda kumdharaulisha mbele ya viumbe vyake, atakuja hana hata kipande cha nyama cha haya katika uso wake. Na leo twaishi na maisha haya, tunaishi ndani ya maisha haya. Wallahi, siku moja nikiwa sehemu fulani sihitaji, kuna baadhi ya watu shekhe wanakuja na mtindo huu mbaya sana shekhe. Akikuona umevaa kanzu, umevaa kofia, huwa anajua imani ipo, basi anakufata shekhe. Tena cha ajabu ni watoto wazuri wa kike shekhe, ambao wana ushawishi, ambao wanaweza kukushawishi ukatoa fedha ulizokuwa nazo zote kwa kupitia uzuri aliopewa na Allah shekhe. Mtu anakuja shekhe, salamu alaikum, wa alaikum salam, na kufananisha ama ni wewe? Wallahi anakuja design hiyo shekhe, mimi ashantokea hayo, na kufananisha ama vipi? Ah, kwani wanifananisha na nani? Ah, kuna bwana mmoja mimi najaribu kumfananisha, mimi nahisi ni wewe, yani hivi hivi, yani ulivyo. Sasa inafikia mahala mpaka yale mazungumzo ya kusifiwa yamekuwa mengi, unajaribu kumwambia samahani, hebu naomba basi niambie una haja gani, una tatizo gani? Ah, kaka, mimi nimekuja hapa na matatizo kidogo, mume wangu mimi alifariki, basi ameniachia watoto watano. Kwa ufupi nina mayatima nyumbani, sijui wanakula vipi, nyumba yenyewe twapata shida, kulipa ni tabu, mara twatolewa nje, wakati mwingine twapata wasamaria wema wanatusaidia, twalipiwa nyumba, twarudi ndani. Basi naomba ndugu yangu alau nisaidie. Kumbe kukupamba kote kule anahitaji kukuomba msaada. Sasa hapa wewe usijenge dhana mbaya ukasema ya kwamba huyu ni tapeli. Wewe fanya nini? Kile ambacho una uwezo nacho ufanye nini? Utoe. Kama ni 1000 mpe, ni 1000 kadiri ya uwezo wako. Kwa sababu gani? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mpe. Kama yeye ni tapeli, thawabu umepata. Kama yeye ana matatizo, umepata zaidi katika thawabu za Allah. Kwa hiyo usikae wewe ikawa haya ndiyo maisha yako shekhe. Kila ukikaa wafikiria leo naenda kumwomba nani? Ah, fulani, na kama miaka 2 hatujaonana. Sheikh, salamu alaykum. Alaykum salam. Vipi Sheikh, hali yako? Ah, ndugu yangu, Allah Mwenyezi Mungu akupiga tochi Sheikh. Mambo sio mabaya Sheikh. Wallahi Sheikh, gari yako Sheikh, alhamdulillah Sheikh. Nyumba yako Sheikh, alhamdulillah Sheikh, una watoto wazuri. Ah, yote ya nini haya sasa? Yote ya kazi gani haya? Kwa sababu ataka kumchinja kuku Sheikh. Ah. Wewe kama umekwenda na shida zako jieleze. Umepewa sawa, hukupewa sawa. Kwa hiyo tukiangalia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na uvivu wa kutokufanya kazi, anatutahadharisha kuwategemea watu katika kuendesha maisha yetu. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1040.
Al-Bukhari kaipokea, utaipata kwa nambari 1474. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5816.